Kevo, ukoaje?
Poa sana. Mi niko salama.
Habari ya siku mingi?
Salama sana.
Okay, story yule kijana ya kazi ulifikiriaje?
Mhm. Oh, ile kazi ulikuwa umeniambia uko na kijana wa kazi. Oh, iko sawa, lakini kazi ilipatikana.
Yes. Yes. Okay.
Yes.
So kijana mwenye alikuwa anataka kazi ndio huyo hapa.
Una ehe. Eh. Ndo huyu.
Yes.
Habari yako kijana?
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Pia mimi niko salama. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Mulunje 037.
Mulunje 037.
Yeah.
Hauna jina ingine isipokuwa hiyo?
Hiyo ndio jina nilijipata kama niko nayo.
Hiyo ndio jina yako eh?
Ndio jina yangu.
Oh, tulikuwa tumeongea na huyu rafiki yangu hapa eh? Akaniambia kuna kijana ataleta wa kazi. Kwa hivyo ni wewe?
Ni mimi.
Oh, na kazi iko yenye ilipatikana ni kazi ya kuuza manguo. Ushaifanya kazi ya biashara?
Kazi ya biashara sijaifanya lakini nimefanyako kazi zingine.
Eh, kama gani?
Ni huko nyumbani kwa matanga kupika ugali, kuenda kulimia limia watu, alafu kazi zingine tu kama zile za kazi kwa nishaandikwa tena mjini kufagia fagia barabara.
Aha. Ai, kazi kwa vijana. Eh. Na sasa hii utawezana na biashara kweli?
Biashara nawezana, niko na imani.
Uko na imani?
Imani kabisa iko.
Oh. Kwa hivyo sasa kazi ilipatikana ni ya manguo na ujue hapa ni it is all about kuuza manguo. Customer akikuja unamuongelesha vizuri, usiongeleshe customer kwa namna ataenda eh? Kwa sababu unajua hapa ndipo unapata pato lako. Si ni sawa?
Sawa.
So kazi nitakupea, kazi nitakupea.
Kazi?
Hapana, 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 hapana kijana, amuka, amuka, hapana, hapana.
Asante Yesu, asante Yesu. Asante, asante, asante. Kazi lazima nipike magoti.
Cha muhimu ni tukue na imani, nikupe kazi na wewe ufanye kazi kwa bidii, sawa eh? Sawa, kazi nitakupa.
Sawa.
Sawa eh? Nimeshukuru.
Asante sana. Aki nimefurahia sana.
Anashukuru pia. Eh, hata nitamwangalia kabisa.
Sawa, utamwangalia. Ya, na wewe ufanye kazi na bidii. Ukileta mchezo na kazi, unajua kuna kazi ingine huko Nairobi.
Nitafanya kazi na bidii.
Na uuze nguo vizuri, uongee na customer vizuri, unasikia?
Bidii. Nitajaribu.
Wewe niambie tu ufanye kazi, sasa tutajaribu ufanye kazi.
Nitajaribu, nitajaribu, nitajaribu my best.
Ukuja hapa uniambie mambo na ati oh bosi, kazi ni ngumu, ufanye kazi.
Nitajaribu my best.
Huku ni Nairobi tafadhali.
Nachua.
Numpe heshima.
Heshima nitampa yote.
Ya, umpe heshima yake. Huyu ni kama babako bado, ni kama bro wako bado, na bado ni boss, unaelewa? Sawa.
Kwa hivyo ujue kitu chochote kibaya kikihappen hapa kwa kazi, huyu ndio najua nitashtaki kwake. Kama kuna kitu yote kitaenda mbaya, huyu ndio ameniletea wewe.
Yeah. Ndio maana namwambia afanye kazi vizuri.
Yes.
Asije kuniletea mafuruko furuko tena nini.
Eh, sawa, wacha
Sawa, sawa, sawa.
Umesikia?
tumjaribu, wacha tumjaribu.
Sasa niende naye?
Ah, hapana, wewe ndio tutawachwa na wewe, ndio nikuonyeshe nini inastahili ufanye.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa eh? Haya, wacha tuwachwe na huyu.
Lakini Kevo, huyu namwaminia.
Yes.
Kazi anajua.
Sawa, hata mi nimeona si kijana mbaya.
Unaona venye ako strong eh?
Yes.
Na huyo urefu atachua kwa
Ni sawa. Nataka ufanye hivi eh? Chukua hiyo kifagio, fagia fagia hapo kidogo eh, kabla makastoma waingie.
Fagia.
Eh,
Na si ulisema boss kazi ni kuuza?
sasa unataka ukae bure?
Sawa.
Unafagia tu kidogo kabla customer aingie.
Boss, kuna kitu moja hujaniambia.
Yes. Gani tena?
Kuna kitu moja hata kama nimeanza kazi, mshahara ndo hatujaniambia.
Aha. Oh, mshahara. Huko kwenye ulikuwa, mshahara ulikuwa unalipwa ngapi?
Huko nyumbani, unajua huko nyumbani tunalipwa pesa mingi.
Yes. Mingi kama ngapi?
Huko siku moja, ukienda kazi siku moja, kama utaenda siku moja kama hiyo ya kupika kwa matanga ni 100.
Eh. Eh. Ni 100.
Alafu hizi kazi zingine za barabara za kulimia watu wanakupea sabini.
Eh. Eh. Aha. Eh, sapwini. Sapwini ndio nini?
70.
70. Oh, ndio sapini. Eh, sasa kitu utafanya mimi nitakupea 170.
170.
170.
Aki walai sijaipata post kama wewe.
Oh, ni 170.
Unataka 170? Hiyo unachumuisha hiyo ya matanga ile nilifanyia kwa matanga na kazi kwa vijana.
Yeah, 170. Na ukifanya fanya mzuri kila siku.
Kila siku.
Ukifanya fanya mzuri naongeza.
Ehe.
Yes.
Hiyo nitafanya kazi, nitafanya.
Eh, eh.
Kila siku unanipea 170. Hiyo ni pesa mingi, nimenitosha hata usijaribu kuniongeza.
170. Eh, eh. Sasa kitu utafanya, hata wachana na hiyo kufagia, chukua hii utoatoe vumbi kwa manguo. Naangalia kazi yako sana, naangalia kazi. Eh.
Ai.
Sijaipata kazi yani mzuri kama hii. Na hapa ndani kung'ara, inasema tu kung'ara. Mimi ndio nitang'ara kwa hii nyumba. Hey, hey. Hey. Wa. Hii ni hey. Ushago watu watanisahau. Hapa ndani nikiendelea kufanya hapa hata mshahara wangu na nitauza aje nguo ama niochomoke na manguo. Lakini hii kazi wa. Hey. Hey. Kung'ara jemeni. Takuja kung'ara mbaya sana. Hey. Hey. Hizi nguo naonanga tu kwa TV jemeni. Hey. Sasa bibi ndo alikuwa anasema yeye ananivalisha tangu anilitoe ushago kunileta Nairobi. Nakwambia hata mshahara wangu mimi sitajali.
Nani anauza hapa?
Sitajali kabisa mimi.
Nguo inakaa smart. Oya, nani anauza hii ngapi?
Hii nayo mimi.
Oya, kwani hakuna kuuza?
Namna gani bwana?
Hey, boss, boss.
Customer anaingia bwana na unaingia umuoni. Customer anaingia umuoni.
Karibu sana customer. Si ninatengeneza nguo boss.
Hii ni madharau.
Unafaa ukuwa unaangalia kila pande bwana.
Pole, karibu sana customer.
Hapana, hii ni madharau hii.
Karibu, karibu, karibu.
Hii muda nimekaa hapa yote hata huwezi niona.
Pole, pole, pole.
Hapana.
Nimekuona boss, pole.
Nilikuwa nataka kununua ile longi lakini kwa sasa sitanunua.
Customer tulia, tulia kuuzie.
Boss, tafadhali.
The way umebehave naingia hapa paka unachukua muda hata unioni, hamunioni. Ai.
Boss, customer please, please, please.
Duka sio moja my friend, duka sio moja.
Najua, najua, please.
Hapana. Fadhali hapana, hapana.
Aki tafadhali.
Hii ni madharau hii ni madharau.
Nunua tu, nunua tu nilinde kazi.
Hata mimi natafuta pesa.
Nunua tu nilinde kazi, nunua tu nilinde kazi.
Nitanunua kesho, nitanunua kesho.
Umeona kitu umefanya?
Nisamee boss, nisamee boss.
Customer wa kwanza ameenda. Hiyo ni pesa imeenda.
Boss nisamee.
Kutakuja wa pili, wa tatu aende namna hiyo na bado unataka kukaa kwa kazi.
Nisamee boss, ni venye nilikuwa napanguza huko
Unapanguza, nilikuambia ukikuwa hapa unaangalia kila customer akiingia, utalipwa nini?
siku. Boss nisamee, forgive me, forgive me please boss.
Hapana, hapana, amka, hakuna mambo ya forgive, amka.
Forgive me.
Nitakusamea leo na leo nitakulipa mshahara yako. Najua hata masaa ya kufunga imefika, wewe mimi nitafunga, wewe shika pesa. Na kesho ukirudia kitu kama hiyo, ukirudia kazi yako imeisha.
Umenipea 200 boss na ulisema utanipea 170.
Hiyo ni 200 nimekupea. Hiyo ni 170 lakini nimeona unaweza fanya kazi. Hiyo ni 200 ndio kesho ukiona ile pesa utapoteza kesho ukifanya mchezo kama hiyo ya leo.
Boss, nashukuru, nashukuru boss.
Wewe enda, mimi nitafunga.
Na usipigie bibi yangu simu.
Ukileta hiyo mchezo kesho nampigia.
Leo usimpigie.
Wewe jaribu kesho uone.
Wacha niende. Saa asanti, kesho mapema.
Sawa, kesho na ufike mapema, upange duka salama.
Nimefanya makosa. Amejaribu amenilipa. So nikitaka kutengeneza ndoa yangu lazima tu kesho nirauke job and then ndo pia asipigie bei wangu. Na leo ni lazima ndo bei anipende zaidi, lazima nimpigie simu akuje kwa hoteli pahali. Juu venye tulikuja na yeye niliona ka hoteli pahali. So akam at least tuongee mawili matatu na nimwambie. Anyway, ni bei mzuri sana. Kaa anaweza nitafutia job. First time nalipwa Nairobi. First time nalipwa Nairobi. Aha. Hiyo ni kali mazee. Hey, nashukuru sana. So nipigie tu bei akuje tukae pahali at least tuspend na hii pesa nimepata ya kwanza, cause mshahara yangu ya kwanza lazima nispend na